Advance TV, Praise and Worship ya Advance TV.
Baba yetu uliye hai, Roho Mtakatifu, asante kwa wasau ambao Bwana umetupa tena ili tuweze kupokea. Asante kwa sababu wale kondoo umekwisha kuwakusanya. Asante kwa sababu Bwana unaenda kuwavua, kwa sababu Bwana wa majeshi ilikupendeza iwe hivi siku ya leo. Nami nitumie kama chombo Jehova, katika jina la Yesu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wameimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaimba na watu wengi wamefurahia sana, lakini kazi moja waliokuwa wanaifanya, walikuwa wakikutangazia habari ambazo sasa naendelea kuzitangaza. Wao wametangaza kwa njia ya nyimbo, nami nazitangaza kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na habari hizo tumeambiwa kwamba ni lazima zifike kwa kila mmoja, kila mmoja azisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema nendeni ulimwenguni mkafanye nini? Kwa kila aaminiye na kubatizwa. Hiyo kazi ni kubwa, sio ya mhubiri peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi ilikuwa ikifanyika hapa tangu ile saa 9 na hata sasa inaendelea kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Kuna maneno hapo machache nataka tuyaone pamoja, alafu kisha nakuletea ule ujumbe ambao Mungu ametaka usikie. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39, hapo ndipo tunaenda kusoma, kisha nitakuletea habari sasa ambazo unatakiwa kuzisikia. Mstari wa 10 wa sura ya 39, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mtu mmoja aliitwa Yusufu. Alikuwa ni kijana tu. Yusufu huyu alikuwa ni kijana mzuri, handsome, ambaye amezaliwa na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kijana huyu alikuwa ana jambo la ajabu ambalo sasa limemtokea. Historia ya Yusufu, wale ambao wanasoma Biblia wanaijua vizuri, nami nikianza mwanzo mpaka mwisho nitapoteza muda kwa sababu ninaona nina nusu saa tu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nitakuelekeza jambo ambalo sasa tumelisoma. Ni mtu ambaye ni bwana wa Yusufu ambaye alikuwa anaitwa Potifa, naye alikuwa ana mke. Lakini yule mwanamke wa Potifa akamtamani Yusufu ambaye alikuwa kama house boy, akataka kulala naye. Kisha akaendelea kumsumbua siku hadi siku, anamwambia Yusufu alale naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yusufu siku hadi siku vile vile aliendelea kukataa, hataki kulala na mke wa bosi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati sasa mke wa bosi wa Yusufu anataka kumbaka Yusufu.
Amen.
Maana Yusufu kama maneno ameweza kufanyiwa kila aina ya neno zuri kama kutongozwa, imeshindikana Yusufu kukubali. Yusufu akiwa ndani anafanya kazi yake na hapakuwa na mtu katika nyumba hiyo. Basi yule mke ambaye alikuwa ni mke wa Potifa bwana wake akambaka. Mwambie jirani akambaka. Mwambie jirani akambaka.
Alipotaka kumbaka, Yusufu aliamua kujitoa katika mikono ya mke wa Potifa kwa kuvua nguo yake ambayo alikuwa ameing'ang'ania. Na alipojivua nguo yake, basi ile shati iliweza kubaki kwa mke wa Potifa. Yusufu yeye akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kueleza jambo gani mahali hapa? Liko jambo ambalo nataka kulieleza. Watu wengi wanaposikia habari za Kristo, wao ni Waislamu, wao ni Wakristo, wanasema tunamjua tena ni nabii wetu, tunamjua tena ni mtume wetu, tunamjua tena ni mchungaji wetu. Kila mmoja anamuita kwa majina yake na kila mmoja anasema anamtambua kwa jinsi yake, lakini watu wengi sana wanashindwa kujua jambo hili ambalo Mungu anataka leo tulijue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kilichomleta Yesu duniani sio kitu kingine, ilikuwa ni uovu wa mwanadamu. Mwambie jirani yako, uovu wa mwanadamu ndio uliomleta Yesu duniani. Mwambie ndio uliomleta Yesu duniani. Kitu ambacho kilifanya Yesu Kristo aje duniani, hakuja duniani kula maharage, hakuja duniani kufanya biashara, alikuja kuokoa kile kilichopotea na kimepotezwa na nini? Dhambi ya mwanadamu ilimpeleka mbali na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu Yusufu alikuwa amepata neema, amejua Mungu wa Israeli hapendi dhambi. Mungu tuliye naye ni Mungu mtakatifu, na uchali tukitembea naye uwe mtakatifu. Kwa hiyo akajitenga na dhambi kijana huyu kwa gharama zote, kiasi cha kutoka nje uchi, anakimbia mwanamke anayetaka kumbaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachomkimbiza Yusufu ni kitu gani? Yusufu ametambua jambo moja tu, ya kwamba popote nitakapoishi, vyovyote nitakavyoishi, kama nitamtenda Mungu dhambi, mimi ni sawasawa na maiti, mimi ni sawasawa na si chochote, sawasawa na gogo, sawasawa na chochote ambacho kinadharaulika, sawasawa na kinyesi. Na Biblia inaniambia aliyetenda anayetenda dhambi ni sawa na maiti tu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho Yusufu amejulishwa jambo moja, ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu mtakatifu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu mtakatifu. Akalishika jambo hilo ya kwamba Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi ni Mungu mtakatifu. Mwambie jirani, ni Mungu mtakatifu.
Tifu.
Ni Mungu mtakatifu, mwambie tena.
Ni Mungu mtakatifu.
Hilo ndio jambo ambalo nataka kulizungumza. Watu wanasema wana Mungu, wala sikatai. Watu wanasema wamejenga majumba ya ibada kwa ajili ya kufanya ibada za Mungu, wala sikatai. Lakini ninachojua ni jambo moja, ya kwamba iko njia ya upotevu, njia pana ambayo inasomba kila mmoja, inasomba walevi, inasomba wazinzi, inasomba wavuta sigara, inasomba kila takataka za dhambi. Wanasema na wao wana Mungu, wanasema na wao wanakwenda mbinguni, wanasema na wao wanaishi maisha matakatifu kwa sababu wanafunga Ramadhani, kwa sababu wanafunga kwa lazima, kwa sababu wanasema ya kwamba wana majumba ya ibada, tena wanafanya ibada 5, 10 mpaka 20 kwa siku. Nataka nikwambie jambo moja la msingi. Mungu aliye hai ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu kijana mdogo alitambua jambo moja, ya kwamba vyovyote nitakavyokuwa, niingie kwenye majumba ya ibada, nifanye na mimi naimba kwaya, nijifanye na mimi ni mhubiri, nivae suti mpya, lakini nikimtenda Mungu dhambi mimi sio kitu. Mwambie jirani, mtenda dhambi sio kitu. Mwambie jirani, mtenda dhambi sio kitu. Popote utakapokwenda ukakwambia wana Mungu, njoo na hapa tunakusanyika tunasali. Mahali hapo unaingia na hilizi, wanakwambia ni sawa. Mahali hapo unaingia unavuta sigara ni sawa. Mahali hapo unaingia ni mlevi sawa. Nataka nikwambie hiyo ndiyo njia pana iendayo upotevuni.
Nataka nikwambie njia hiyo kila mmoja anaweza kuipita, na ndio maana watu kadha wa kadha utawakuta ni wengi sana, wamejaa, wamekuwa wengi mno, ni kwa sababu ni njia rahisi. Hata mlevi anapita, hata mzinzi anapita, ili mradi tu ukumbuke kwenda kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Nyambwela tunavyoongea, nyumba nyingi zimezindikwa na waganga wa kienyeji. Hilo kwao sio tatizo. Watu wanatoka nje ya ndoa, watu wanavuta bangi hadharani. Hilo kwao sio tatizo. Tatizo ni kwamba uingie kwenye majumba ya ibada na ukumbuke kufunga. Lakini tunatambua jambo moja, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kuokoa kilichopotea, na ishara ya aliyepotea ni wewe mvuta sigara, ni wewe mnywa pombe, ni wewe mzinzi, ni wewe mwasherati, ni wewe mshirikina uliyevaa ilizi, wewe ndiye uliyepotea.
Amen.
Haijalishi umetoka kwenye nyumba ya ibada umepotea, maana hata dhambi yako inakushuhudia kwamba wewe ni muasi, wewe ni muovu. Nataka niwaambie wanadamu, tulikuwa mahali hapa kwa siku mbili na leo ni siku ya tatu. Inawezekana masikio ya watu yalikuwa yakitafakari vingi sana, lakini jambo moja limetuleta ni hili, ya kwamba mwanadamu yeyote akikosa uwezo wa kushinda dhambi hapa duniani, ni sharti atakwenda katika jehanamu ya moto.
Amen.
Wasikudanganye kuambia hata hii dini yako inakutosha kama bado hauna ushindi wa dhambi. Nataka nikwambie unakokwenda ni jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia na huku kwetu tunasali, wanakuambia na huku kwetu tunafunga, wanakuambia hii ndiyo dini ya haki. Siko hapa kusema dini, lakini mchungu ulionao ndani ya moyo wangu ni kwa ajili ya wewe ndugu yangu unayesema una dini, unayesema na wewe una kiongozi wa dini. Huyo kiongozi hajawahi kukuonya kwa habari ya kuvaa ilizi, hajawahi kukuonya kwa habari ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Tena unasali naye, naye ndiyo mganga wa kienyeji. Nataka nikwambie njia hiyo ni pana, hata sisi tungeweza kuipita, lakini kuna njia moja ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo ni njia na kweli na uzima. Ukimwamini Yesu unakuwa mzima, ukimwamini Yesu haulogeki, ukimwamini Yesu unakuwa salama.
Amen.
Nilisimama hapa juzi nikawaambia kama kuna mchawi hapa anaona ya kwamba uchawi wake umeexpire kwa sababu tuko hapa, nendeni mkajikodishe, muungane wachawi wote wa Nyambwela na dunia nzima. Nitasimama hapa juzi, jana na leo, na juzi nimesimama, jana nimesimama, na leo nimesimama, na ninatangaza rasmi wachawi wa hapa.
We worship you. You are worthy to give a praise. Praise and worship ya Advance TV.